Yo, mambo vipi? Ebane, naitwa Omari Juma au Ommy 4K au sio bwana? Watu wamekuwa wakinifuatilia sana kwenye mitandao kijana kama mimi ambaye mpambanaji kabisa, sina habari, niko na hatari. Mimi nilikuwa nataka nizungumze na vijana wenzangu, au sio bwana? Vijana pambanaji, watafutaji, hustlers kama sisi ambao wana big dream. Umeona? Nimekuwa nikifanya vipindi kwa muda mrefu sana, nilikuwa nikitengeneza music videos muda mrefu sana, pata experience na wasanii wengi sana. Kwa hiyo washikaji wengi wanakuwa wakinicheki kwa ajili ya kufanya nao kazi, umeona bwana. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakizingatia sana kwenye maisha ni consistency, au sio? Consistency is the key of life. Umeona? Unaweza ukaona kuna washikaji wana survive kwenye hii dunia, alafu hujui wana survive vipi. Unajikuta unashangaa shangaa tu kwenye dunia. Sisi wote tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Who knows? Mimi sielewi. Ukizaliwa ndo ushazaliwa. Kwa vijana ambao tuko nje hapo dunia, au unaweza ukamwona tu mtu mtandaoni unashangaa, da, huyu mwamba vipi bwana, mbona kama vile anatoboa afu haeleweki anachokifanya. Kumbe wenzetu wanafanya kazi chini kwa chini afu hawakwambii, umeona? Na vijana wengi tunajikuta tunajisahau yani kwenye kupambana. Mtu mpaka anafikisha miaka 40 anaenda kukaribia 50 anashindwa kutoka kwao, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo vijana lazima tujue jinsi ya kujiajiri. Unajua hata mimi mwenyewe bwana, da, imekuwa ngumu sana kukaa mbele ya kamera kwa muda mrefu. Tutafute namna kujiajiri, kwa sababu otherwise tutajikuta kila siku tunafeli, hatujui tunachokihitaji. Bongo wadogo kibao wanapiga bodaboda, wadogo kibao wako mtaani tu, yani wanazurura zurura tu. Wenzetu kuna sehemu wazururi zururi mwanangu, wanapiga kazi muda wote, alafu washikaji wana kazi ya kusema oh, washikaji wanauza madude ya ajabu huko nchi za watu. Hapana, sio wote bro, kuna wengine tuko serious sana na maisha, tunatengeneza mavitu mabovu yani. Unajua ukisema mavitu mabovu waelewi. Tujitahidi sana kukomaa kwa akili zetu, tujitahidi sana kupambana kwa nguvu zetu, sababu mtu anaamka asubuhi anakaa maskani, anaamka asubuhi anakuomba buku, kitu kibaya sana. Sisi kama vijana tunatakiwa tujue jinsi ya kujiongeza. Au unamkuta mwanaume mwenzako yuko biza na mshabukia mwanaume mwenzake, dadi yangu mara sijui bigi, unajua zile tuna hasu sana mzee, afu changamoto ni nyingi, umri unaenda. Kwa hiyo sasa hivi unaitwa baba alafu mhudumie mtoto wako, it makes sense. Lakini kama unaitwa baba alafu unamhudumia mtoto wako, ina make sense. So tunawapa watu chance, alafu wengine wanazingua njiani, kwa mnajikuta mnaenda mbele mnarudi nyuma, mnaenda mbele mnarudi nyuma, haifai. Ukiamua kwenda mbele, nenda mbele, usirudi nyuma. Kuna washikaji zetu wengine wapo kwa ajili ya kumrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo watu hivyo pia watakiwa wazingatie sana, uangalie kwa macho mawili ili wasi distract kidogo katikati hapo. Kwa hiyo hizi hoodies zinaitwa bounce back. Hizi zitakuja online soon, umeona, zitakuja nyingi sana. Kwa hiyo Utaweka oda yako na nini, vitu vitaenda. So jitahidi sana yani mwanangu kutumia akili, jitahidi sana sana sana. Unaamka asubuhi unajirekodi rekodi au unarekodi rekodi video ambazo hazieleweki, unaposti, hujui nani ataangalia, hujui nani atasikiliza. Wenzetu wako serious sana na maisha. Wewe mtu unaishi sehemu mwaka kadhaa afu huna hata sehemu ya kulala, inakuwa haipendezi. Vijana tujitume, tupambane, tuondoke. Mimi ndio hicho ambacho naweza nikawaambia ndugu zangu, na msichukulie poa, yani maisha yako serious sana mwanangu. Peace out.